Kwamba na kuwa eti umeshinda vyema. Hivyo basi katika usemi wa leo, mimi naitwa Jafeth Mutunga na ningependa basi kukualika katika usemi wa leo, basi tuweze kuangazia hasa nini ndio kazi ya mbunge na pia nini ndio hasa kazi ya gavana. Katika eneo hili basi nimeweza kufika katika shule ya msingi ya Kathiani ambapo kwa ujumla utaangalia kazi na ambalo limefanywa na Mheshimiwa Robert Mbui. Amejenga darasa pia ukiangalia na ambazo kwa sasa kazi yake kwa ujumla inaonekana. Upande mwingine pia hii kazi na ambayo imefanywa katika wakati wa corona ni madarasa na ambao kwa sasa ukiangalia kwa jumla yanangoja wanafunzi na ambao basi wanangojea tu janga la corona iweze kuisha ili turudi rasmi kwenye kazi hilo. Hata hivyo pia naye gavana wa kaunti ya Machakos hajaachwa nyuma, maana kabla mheshimiwa na ambaye ni Robert Mbui hajakuja kuanzisha kazi hili, pia basi gavana alikuwa amefika katika sehemu hili na pia kuanzisha mradi na ambao ulikuwa wa maji. Lakini kwa sasa ukiangalia sasa hizi ni sola na ambazo ziliweza kutumika ili kuleta maji katika eneo hili, na hivyo basi, lakini ukiangalia hii ni kazi ambayo ilifanywa na gavana akiwa amefanya yote kuanzisha maji katika eneo hili. Hata hivyo nikiangalia pia na ukiangalia kwa umbali utaona kwa sasa shughuli na ambayo kidogo iliweza kufanywa na gavana wa kaunti ya Machakos na ambaye kwa sasa ni gavana Mutua imefanya kidogo imesimama, na utajiuliza ni nini hasa na ambayo imesimamisha shughuli hili, maana ukiangalia hata mfereji na ambao ulitoa maji ni ishara ya kwamba mfereji huyu kwa miezi kadhaa haujatoa maji, ishara ya kuonesha rasmi kabisa kuwa mradi wa gavana umeweza kusimama. Swali na ambalo kwa sasa limekuwa katika vichwa vya wakazi wa Kathiani na watu wote wa kaunti ya Machakos kwa ujumla, huku wakilalamikia mswada huyu kuwa wa gavana ulisimama. Ningependa kuwa nikaangazie kuwa mswada wa gavana ulisimama tu pindi kazi la mheshimiwa ilipoanza katika eneo hili. Swali ikiwa ni kwa nini mswada huyu ulisimama? Na hivyo basi ningependa niweke yote rasmi hii leo nikiangazia kuwa na kindani kabisa nini hasa ilisimamisha maji haya. Hii ni baada ya mmoja na ambaye ni village admin wa eneo hili kuja alipozima maji haya, huku kwa maana kazi na ambalo ilikuwa inaendelea pale ilikuwa ya Mheshimiwa Robert Mbui, naye ni mfanyikazi wa kaunti ya Machakos, akiangiza kuwa maji haya yangefaa kutumika, maana maji yalitengenezwa na gavana, na pia basi mswada ulikuwa pale ulikuwa ni mswada ambao ulianzishwa na mbunge. Swali na ambalo kwa sasa limeleta utata katika eneo hili, huku basi mimi kama mtoto wa mama na ambaye sasa ni mkazi wa Kathiani na pia mimi ni mkazi wa eneo la kaunti ya Machakos, ningependa kuwasihi gavana na mbunge wake waweze kushirikiana pamoja ili sisi wa Kenya tusije tukaumia, maana iwapo kazi na ambalo kwa sasa litaanzwa na mheshimiwa itafanya mradi na ambao sasa ni wa gavana uweze kusimama, ama iwapo gavana ataanza mradi fulani na ifanye mradi wa gavana wa mheshimiwa uweze kusimama. Hii ni kuamaanisha rasmi wakazi wa eneo hili huenda tukakosa maendeleo, na haya najua bado hayafanyiki tu katika eneo hili la Kathiani, bali ni katika eneo yote ambapo kwa sasa wengi wa wabunge na magavana wamekuwa katika mfutano wa kisiasa, maana siasa zimekuwa futa ni kuvute. Hivyo basi ningependa kuwasihi viongozi wetu kwa ujumla ili waache siasa hizi na washirikiane pamoja ili kuwapa maendeleo wakazi. Mimi nikiripotia kutoka katika eneo la shule ya Kathiani, kaunti ya Machakos, kaunti dogo ya Kathiani na kaunti kwa Machakos kwa ujumla. Mimi ni Japheth Mutunga, nilikuwa kasi katika usemi wa siku. Barikiweni.